Your Excellency, the Deputy President of Kenya, Your Excellency, the Governor of Isiolo County, and the best governor, and the CS for Education, all the PSS, the MPs, the Deputy Governor, and all protocols observed. Hamjambo. Watu wa Isiolo hamjambo. Watu wa Isiolo hamjambo tena. Asante sana. Your Excellency, I'm standing in for the MP Isiolo North, Honorable Joseph Samal, ambaye ako pamoja na sisi hapa. Na ninataka kushukuru kwanza serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais William Ruto pamoja na wewe ukiwa naibu wake, kwamba sisi kama watu wa Isiolo tumeendelea kupata maendeleo, na sisi tunashukuru sana. Tunajua kwamba mmetupenda, ndio maana mmekuja hapa many times in just a year tangu mchaguliwe. Your Excellency, ya kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Samal, tunataka kushukuru serikali kuu kwa sababu ya kutuwekea fedha, ya kututengea fedha kwa sababu ya bridge ya Garandare. Tulienda huko mlipochaguliwa, tulipoomba tumepata 120 million ya kutengeneza Garandare Bridge. Kwa hivyo tunashukuru sana Your Excellency. Your Excellency, ya pili tunaweza kushukuru pia kwa sababu pia wakati tulichaguliwa tulienda kwa sababu tunataka kuunganisha South na North, na tulikuja tukiomba bridge ya Kubikalo, na Your Excellency Naibu wa Rais, tulipata shilingi milioni 240, 240 million for the Kubikalo Bridge ambayo imeanza sasa kazi. And watu wa Isiolo na chief guest ni kwamba mjumbe wa Isiolo North ako imara na Isiolo North is in the safe hands, si ndio? Na kwa hayo tuliweza kucommit 25 million, 25 million shillings mwaka uliopita kwa bursary ya secondary school ambayo Isiolo Girls ilipata 620,000, madam anaweza confirm, kama bursary. Na kwa mwaka huu ameweza pia kutenga milioni 30, 30 million for bursary. Forms zimetoka, na kwa hivyo wazazi na watu wachukue forms katika wards na katika ofisi ya CDF. 30 million for secondary schools ambaye watoto wetu wanasoma kutoka kwa mbunge wa Isiolo North. Na Your Excellency, pia tunaendelea kushirikiana na walimu. Tumenunua basi tatu katika shule ya secondary ya Elsa Day Secondary School hapa, ingine Ngaremara Girls Secondary School na ingine Mwangaza Girls Secondary School. Na hiyo yote tunadhamini sana mambo ya masomo na mbunge anadhamini sana mambo ya masomo. Your Excellency, I don't want to take much of your time. Tunataka tuendelee kushirikiana na serikali kuu. We are part of this government and we are going to do business with you because watu wa Isiolo North wanataka maendeleo, sio kelele. Na ya mwisho, IG, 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 Isiolo North MP amenituma niwaambie kitu. A story is told of the duck. Unajua duck? Bata. Umesikia bata? Hadithi inasema bata wakatoka asubuhi. Mapasta wenye mko hapa na masheikh mtanisamee, ni story tu. Mabata walikuwa wanaenda church. Walikuwa wanaenda kanisa. So wakajimobilize asubuhi saa 12. "Hi guys, we are going to church." Wakaondoka. Story inasema walikuwa wanaishi mahali the hill, the top of the hill. So wakaanza kujikokota. Unaona vile wanatembea wakianguka. Wakaanguka, wakatembea, hawana balance, wakafika church saa 9. Misa imeisha. Sasa pastor akawaita, "Mabata, haya, habari zenu?" "Mzuri. Mnaenda wapi?" Wakasema, "Tumekuja church." Akamwambia, "Ha? Saa hii si ibada imeisha?" Wakasema, "Hapana, sisi tumekuja wapi? Tumekuja kanisa." Pastor akawaombea. Akauliza one challenge, "Bata, what do you have? Hebu angalieni nje mkatazame." Wakaangalia. "Mnaona nini? Ndege wanafanya nini? Wanaruka." Akawauliza, "Si mko na mabawa kama hao ndege wanaoruka juu angani?" Wakasema, "Eh, lakini sisi tuliumbwa tutembee." Wakaambiwa, "The reason why you are struggling to walk, kutembea hivi, ni kwa sababu you have wings and you are meant to fly." Si ndio? IG, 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 you have wings and you can fly. If Alliance Girls can fly, if Mang'u Girls can fly, if these other schools in Meru County, Kaaga Girls can fly, si hata nyinyi mko na wings? And yes, you can fly. Kwa hivyo you are meant to fly, sio kutembea kama bata. Sawa sawa? Thank you so much. Mungu awabariki, tuko pamoja.